Melisia Samuel Mbalamwezi ni mkazi wa mtaa wa Mayeto, kata ya Hombolo Makulu, jijini Dodoma. Ni mjane na ni mama wa watoto wawili. Licha ya mume wake kufariki na kumwachia majukumu ya malezi, mama huyu ameikataa hali ya kuonewa huruma na kuamua kupiga moyo konde kusonga mbele na maisha. Akajiuliza, nifanye kitu gani niweze kuifanya familia yangu ipeleke mkono kinywani? Akapata jibu la kujikita kwenye kilimo. Alianza mdogo mdogo kwa kuanza kwa kilimo cha umwagiliaji na kuanza kujikita kwenye mboga mboga, huku akitumia nguvu zake mwenyewe kwenye umwagiliaji. Hivi navyokusimulia hivi sasa, dada Melisia anamiliki migomba zaidi ya 500 ambayo inazalisha ndizi za kutosha. Hakika dada Melisia ni mfano wa kuigwa. Baada ya kufanya jambo hilo kubwa, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jabir Shekimweri pamoja na mkurugenzi wa jiji la Dodoma Omary Kayombo na viongozi wengine walifika mpaka nyumbani kwa dada Melisia na kujionea makubwa aliyofanya mwanamke huyo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Kwa jina naitwa Melisia Samuel Mbalamwezi, au kwa kujulikana kwa huku naitwa Mama Wambura. Nilivyofika hapa katika ujane wangu, nikaona mambo ya kilimo kama hayatanitoa. Nikaamua kutafuta nini migomba. Na mimi na familia yangu wawili tukaanza mashimo, tukaandaa, nikatafuta, nikashimba mashimo 500, ndio nikatafuta mbegu. Nikaotesha. Hii nimeotesha ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9 2022.
Mwaka juzi tu.
Kwa hiyo nilivyoanza hapo nikaanza na umwagiliaji, kubeba ndoo mpaka mnavyoona nilipofikia hapa.
Naona mambo makubwa, sola nini.
Sola nikapanda migomba. Sasa hivi niko na familia yangu tu.
Unashirikiana na nani? Mume wako una?
Mume wangu alishafariki.
Nimesikia mjane lakini ukasema mimi na mwenzangu wawili, sasa kama mtafute wa pili ni nani? Kasikia labda mtu aliwatenganisha ukaamua ukaanza huko.
Mume wangu alishafariki. Kwa hiyo niko kuchakatiaji kupanda miti kama migomba, miembe ndio ninayopata hiyo.
Nani anakusaidia?
Niko peke yangu hivi unavyoniona.
Hujapata hela yote ya serikali au mradi nini kama ile sola umenunua mwenyewe?
Ile sola nilikopa, sijapata mradi wowote.
Ulikopa?
Nani anayekushauri kitaalamu?
Kitaalamu sijapata, ndio majuzi hapa. Namshukuru.
Wewe ujuzi huu migomba unaonekana umeshima kisasa, mashimo makubwa, kusafi. Yaani ulijifunzia wapi?
Hii nyumbani tulikuwaga nionaga mzazi alikuwa anatuelekeza.
Na kwa hiyo nyumbani mlikuwa na migomba.
Tulikuwa na migomba, ndio maana nikaona ujane huu hali ni ngumu, nianzishe hili jambo.
Umeshaanza kuvuna?
Nimevuna tu ya kwanza,
Unataka migomba mingapi?
nilipata kama migomba 400.
400 mikungu.
Mikungu.
Mikungu 400.
Yenyewe iko 500 hapa. Ulipanda 500.
Kuna 500, mashimo 500, kuna baadhi ya mingine ilikufaga. Kwa hiyo imebaki 400 kama na kidogo.
Nzuri, unaota kijani kijani nini. Kwa hiyo nimefurahi.
Nashukuru.
Lakini nikupongeze sana Mama Wambura kwa ujasiri, lakini kwa uthubutu.
Asante.
Watu wengi wakijiita wajane kwanza, anajisikia mnyonge. Anaanza kujinyongesha, anaanza kujiona kama ni mtu ambaye hana mchango wala hawezi kujihudumia kwa namna yoyote. Lakini wewe ni mfano kuwa kumbe hata mjane mradi ameachwa ana nguvu, ana maarifa, anaweza akajitegemea. Mimi nikupongeze sana.
Asante.
Lakini Mama Wambura anaonekana sio mvivu. Haya mambo ya kufanya hapa achime mashimo 500 na nini, yaani ni mtu ambaye tayari ni mtu ambaye mwenye juhudi.
Sio mchezo.
Hilo nao nikupongeze.
Asante.
Tunayo mambo mengi sana ya kujifunza kwako, lakini wako pia wananchi wengine wana mambo mengi ya kujifunza kutoka kwako. Kwa maana kwanza bado Dodoma tuna maeneo mengi, lakini watu hawajayatumia kiasi hiki. Hata wakati wa mvua tumekuwa tukitangaza kisibaki kipande bila kulimwa. Lakini unakuta kuna maeneo mengi tu hayajalimwa, lakini ukiuliza na mtu yana mwenyewe, lakini hajalima. Sasa hapa yako mambo ya kujifunza, kwa sababu kumbe wako wananchi ambao tayari wana utayari wa kupokea maelekezo ya serikali ambayo tunasema. Lakini hasa kwenye swala la kilimo tumemsikia sana Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo ameweka dhamira ya dhati ya uhakika kuhakikisha Tanzania na tukiwemo Dodoma inakuwa ni ghala la chakula. Sasa hapa Mama Wambura ameshaanza kututengenezea ghala mwenyewe, Tena anasema hizi ni kwa nguvu zake kabla serikali hata bado haijaja kuongezea nguvu. Wewe umefanya dhamira ya Mheshimiwa Rais na maono ya Mheshimiwa Rais. Unamjua rais lakini
Namsikia lakini kwa
anaitwa nani?
anaitwa Samia.
Ehe, hata redio si wewe unasikiliza?
Wanasikiliza.
Basi unavyosikia kwenye redio wanayoyasema ndio yule yule, na haya unayoyafanya ndio yale yale ambayo anatamani kuyaona kwa Watanzania, lakini kwa Wanadodoma wote. Sasa serikali inavyo vitu vingi mbalimbali vya kusaidia hasa Watanzania wote, lakini wewe ambaye umeanza tayari, wanasema mtu aliye njiani anapewa lifti kwa haraka kuliko aliyekaa nyumbani. Sasa wewe umeshaonyesha mwanzo wa safari, uko njiani, ni muhimu na ni lazima sisi kama serikali tukuongezee nguvu, kwa sababu tayari una maono yako. Kazi yetu tu ni kufanya yale maono yafike kwa haraka. Mkurugenzi alisema anasubiri maelekezo moja. Hapa tulipokuja magari yanataka kuja kuchukua ndizi kwa Mama Wambura, lakini hapana barabara ya kufikika kwa gari. Lakini tumeona distance ya kutoka pale mpaka hapa kwenye barabara kubwa nafikiri haizidi kilomita 1. Sina hakika na kilomita, lakini nafikiri haizidi. Lakini tayari kuna viashiria tu vya kunyoosha barabara. Sasa hii ni ofa yake Mama Wambura wa kupata haki ya magari kumfikia, ili lori liwe linakuja hapa kubeba mikungu. Akija na nini kenta inakuja hapa ina mikungu ya kujaza. Watu wakimtafuta Mama Wambura kuja kutembelea, nataka kuleta viongozi wakubwa. Sasa taenda kuambia tembea hadi kule eti jamani. Na Mama Wambura kashafanya kitu chake hapa. Lazima afikike. Mnaanza mikopo ya wanawake na vijana kama Mheshimiwa Rais ambavyo ameridhia na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameielezea. Huyu mama afisa kilimo na maendeleo ya jamii ajichoshe mwenyewe kuja kumtafuta na kumfundisha na kumsaidia nini afanye ili apate ile mikopo. Kwa sababu analo eneo kubwa hapa, amelima migomba eka 8, lakini anatuambia ana eka 40. Lakini mmeona mtu ambaye anaweka na sola, yaani mtu tayari ana maarifa fulani. Lakini tunafahamu Wizara ya Kilimo inajenga visima sasa hivi. Wizara ya Kilimo inajenga visima kwa wananchi wenye maeneo madogo madogo. Ukiacha yale mabwawa makubwa, mpango wa kujenga visima vidogo vidogo kwa wananchi ambao wako tayari kutumia kwa ajili ya umwagiliaji. Afisa kilimo sijui yuko wapi wa wilaya. Wewe si wakata? Huyu sasa wa wilaya ili akuendee wizarani kule. Huyu afisa kilimo afuatilie upatikanaji wa kisima. Mimi najua kwa passion ya waziri wetu wa kilimo, akiona kitu kama hiki, huyu mama analetewa kisima ili achimbiwe maji, mama awe anamwagilia mwaka mzima kwa maji ya kisima. Yote hayo ni maono ya Mheshimiwa Rais na sera ya nchi yetu ya sasa ya kulisha dunia, na sisi tunasema Dodoma tunataka tulishe Tanzania. Huyu ameshaanza kulisha na wengine wameshaanza wachache, lazima tuwatie moyo hawa ambao tayari wameonyesha utayari na wengine waige. Wewe afisa kilimo, kazi yako nayo kuachia ni kufanya haya yanayofanyika hapa, madam yamewezekana katika kata yako hii, tuyaone na maeneo mengine. Bahati nzuri umesema na wewe unaipenda penda migomba. Iko migomba mingi inaingia nje ya Dodoma kutoka mikoa jirani kwa ajili ya Dodoma. Kumbe hapa tukiweza kulima, hebu ona inavyostawi. Ukimwambia mtu hapa ni Dodoma hawezi kuamini. Sasa kazi yako, tukija mwaka kesho tusimkute Mama Wambura peke yake, tukute Mama Wambura 20 wako huko. Magari yanapokuja haya malori makubwa yanajaza kabisa mzigo mkubwa wa ndizi, unatoka hapa unaenda maeneo mengine. Sasa kulikuwa na mpango zamani unasema one product one district sijui. Sasa hapa tumesema one ward one product. Kwa hiyo wewe bwana, wewe tumekuachia hapa product yako hapa ni migomba ambayo imeshaonyesha ustawi na ukubali, kwa sababu Dodoma watu wanaongezeka, mikutano kila siku, vitu kama hivi vinatakiwa kila siku, kama viko ambavyo tunaweza tukajitosheleza ndani ya mkoa, wananchi wetu wapate huo uchumi, tufanye hivyo. Sasa wewe tumekuachia kazi ya kata yako hii, migomba ienee ienee. Kama utaona kuna aina ambayo na soko zaidi, tumeshaona inakubali, hiyo ni kazi tu ya kutafuta miche fulani inapatikana wapi. Mwaka huu tuna nane nane. Nane nane nakuja kitaifa katika mkoa wa Dodoma. Mama Wambura apate sehemu ya kuweka eneo katika nane nane. Hii migomba anayosema ya miche hii, akiweka nane nane itaishia siku moja tu, maana pale watu wananunua, aje na vipando vyake pale, analeta, anaviuza, watu watanunua, soko litakuwa.
Lakini sina kapa ni umbali kiasi gani toka barabarani. Barabara yetu ya Dodoma hatujaitumia vizuri sana kama shughuli ya kiuchumi. Hii kicha kuuzia hii ni hapo barabarani tu. Akiweka hapo, mimi watu nasimamaga sana nani Manyara mwishoni karibu kabisa na mpaka wa Dodoma. Sipa naitwaje pale?
Karibu na Bonga mkuu.
Yani kuna kasehemu vibanda banda, lakini tukienda pale tukisema tunanunua vitu na migomba hiyo tunanunua iko pale. Kwa hiyo matumizi mazuri ya barabara za lami ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka kwa manufaa ya kupita magari, lakini kwa manufaa ya kufanya biashara. Akiwa tuna kijana hapa anakuja kuchukua na panga pale mitano, dakika mbili imeisha narudi, siku ya leo imeisha. Anaweza akachagua siku moja kwa wiki, anachimba, anaenda kuiweka barabarani. Ni fursa ipo ya barabara, hatujaitumia vizuri.